Halo. Kwa hiyo moja ya kitu kinachoseparate ndoa za wengi, uaminifu. Uaminifu kikosekana, hiyo ndoa kusurvive. Malaika Gabriel na Mikaeli wawepo hapo. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na wivu. Mwanadamu hakuumbwa kushare. Mwanadamu amewekwa kupossess. Yaani ukishasema yangu, anataka iwe yake. Amen. Kwa hiyo ukitaka pendo lenu, anasema upendano wa ndugu na udumu. Ili udumu lazima umo ndani uaminifu. Na ndio kitu ambacho kimekuwa adimu katika maisha yetu. Watu wengi ni wasaliti, hawaliziki. Anatamani huku na kule, anatamani huku na kule, na mwenzako akijua. Na unajua inauma zaidi, wewe umejitunza, umejiweka kwenye freezer, umejitunza kwa ajili yake, halafu yeye amefungulia mbwa. Unajua inauma. Bora mkutane wote vivuruge. Huyu akienda huku na wewe unaenda huku, mnakutana za huko sawa, na wewe sawa. Mseme tuko ngoma draw. Lakini wewe unajilinda, unajiheshimu, unamheshimu Mungu, unaheshimu ndoa yako, unaheshimu, umekuwa mwaminifu, alafu unaishi na mtu ambaye message za ajabu ajabu, simu anazoongea nazo za ajabu ajabu, matumizi hayajulikani. Yani unajua inauma eti. Inauma sana kwenye ndoa. Wengine huwa tunawaambia fulani, ndoa ilimshinda, nini. Lakini kuna watu wengine walishindwa kuvumilia. Walishindwa kuvumilia, inauma. Kati ya vitu ambavyo vinauma duniani. Siku moja nikasema bora watu wakuibie makochi, wakuibie TV yako kubwa, lile li TV lile wabebe. Yale makochi yanafunguka na yanafanya waondoke nayo. Sijui na nini, mtakumbatiana na mwenzako utasema mama tutapata vingine. Wakuibie yeye. Inauma. Amen. Naongea na nyinyi wanaume ambao hamjatulia, wamama ambao hamjatulia. Ingawa mama ni wachache, sana sana sisi wanaume ndio tuko na shida. Wamama kishazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ameshafika stendi. Mawazo yake yote anawaza mume wake tu. Ashakuwa scraper. Anawaza mume wake tu. Lakini sisi ndio shida. Nasikia wanaume wenzangu, tusiwaumize wamama hawa. Hawa mama wametuamini, wametutrust, yani wewe weka imani yao yote kwetu. Ndio maana ukiona mwanamke ametoka nje, ujue ameenda kulipa kisasi. Amevumilia, akavumilia, mwisho akasema ili moyo wangu na mimi uwe na amani, ngoja na mimi nitoke. Lakini ataenda kwa sababu ile sio tabia yake, hata hawezi kuenjoy. Ndio unakuta mama ametoka kufanya analia. Sasa kwa nini nilifanya hivi? Kwa sababu umalaya nao. Sijasema ni wito. Yaani kuna watu ambao yani umalaya huko kule ndani anashindwa kutulia kabisa. Sasa mama, hata ukisema una revenge. Kwa sababu una revenge vipi na kitu ambacho huna furaha nacho? Mama tulia tu. Endelea tu kumwombea kivuruge wako. Mungu amrudishe nyumbani. Ukisema na mimi na revenge, sio na nini? Huwezi kwenda kuenjoy.